Yes, mambo vipi, inakuwaje popote pale ulipo? Karibu sana mtazamaji, na kuletea kile ambacho ni kikubwa zaidi katika zile story ambazo zinagonga sana vichwa vya habari kutoka nchini Kenya. Sasa hivi live unaweza kuniita D Mike Show, si nyingine bali ni Hot Time na Flavor. Flavor ambao unapata kila kitu ambacho ni kizuri katika utamu wa muziki wa kizazi kipya, au sio? Karibu sana uweze kufahamu kile ambacho sasa hivi nataka nikuletee kwa meza. Nimekutana na mmoja wa wakale ambao wanafanya poa sana kutoka nchini Kenya, anafahamika kama KenRazy, na sasa hivi ana kazi kubwa ambayo inafanya poa sana katika vichwa vya habari, ishagonga sana. Alimshirikisha mwanadada sehemu nyingine bali ni Avril ambaye sasa hivi pia ipo katika usimamizi wa chini ya management kubwa ya msanii Rabbit Kaka Sungura Kaka ya Mpala. Sasa hivi tupige story na mtu mzima KenRazy, mambo vipi?
Yeah, Hot Times na Flavor kama kawa mzee, presenter D Mike hapa, mtu wa nguvu na KenRazy, ama unaweza sema at KenRazy Kenya, au sio?
Yes sir. Okay. Okay.
Yeah.
Let's talk about hiyo story ya KenRazy Kenya. Ulifikiri nini kuona kwamba sasa hivi unahitaji kuja na brand tofauti na KenRazy Kenya, tofauti na ilivyokuwa KenRazy Jipuka?
Okay, nasema first of all this year na celebrate my 10th year kwa industry, ndio miaka yangu ya 10 yani ndani ya game. So nilifeel kumekuwa na KenRazy ule wa kwanza mwenye pia aliachieve vitu fulani kadhaa, ma hits kila mwaka nini, kutoka Tichi mpaka Mbilikimo Mkora, na sasa kuna mpaka zile vitu unaona. So kuna hii chapter mpya sasa ya KenRazy, na naweza sema ni chapter yenye juu mostly ukiangalia kazi zangu nimekuwa nikifanya na wasanii wapya. So sasa hivi mtakuwa mnanisikia sasa na wasanii kama hiyo ngoma ya kwanza tumefanya sasa, tumefanya na Avril, na kuna zingine kadhaa zinakuja. So nasema hii phase ya pili ya KenRazy ni another 10 years yani ya action tena, alafu tutaona mahali tutafika hiyo time tena another 10 years tuta switch up, yani ni ile tu kujikeep fresh na kujikeep entertaining yani kwenye game, yani juu kukaa pia 30 years kwa game ama 50 years si mchezo, lazima ukuwe na strategy hapa na pale, lakini kando na kila kitu mi ni Mkenya damu, au sio? Yeah.
Okay, tuje katika swala zima ambalo uliliposti kupitia ukurasa wako wa Facebook kwamba kuna something big, video iko tayari, audio pia iko tayari. Nini iko nyuma ya hiyo story ambayo uliipiga? Kwa sababu hatukufahamu ni kipi ambacho kinakuja kutoka kwa KenRazy.
Okay, first of all ni ngoma mimi nasema vile tu niliandika hivyo, ni ngoma powerful sana, itachezwa the whole of this year na yani ni ngoma itawahi kuwa haina time limit, ni ngoma itachezwa years and years to come, ni ngoma kila mtu atakuwa nayo kwa playlist mpaka wa madhe mpaka watoi. As in ni ngoma sijaongelelea hivyo juu ya ngoma yangu yoyote kabla ni release, but hii ni ngoma kubwa, nimemshirikisha Visita na Sosuun. Sasa ndio vile tuliweka picha kwa mtandao niliona kulikuwa na buzz, watu wanauliza So leo tumekuja officially, hata vile nimekutana na wewe D Mike na Hot Times na Flavor, nasema hii ndio chance kubwa exclusive ya watu kujua date ya release ni siku gani na title ya mziki kama ipo tunai announce leo, pia tutai announce leo hapa, au sio?
Okay.
So ni ngoma kubwa sana tulirecord, and hii ndio sana niseme ni ngoma ya kwa ngoma zimetoka ngoma ya 4 under Hela, kwa sababu kuangalia ya kwanza tulitoa Toroka, ya pili tukatoa zile vitu, ya tatu ndio Visita ametoa na Ishuku, so ndio tumefika hii ngoma sasa ya 4 under beat ya Visita Hela. Big up to pia Step Studio Productions, kuna partnership wamefanya pia na Hela Records. So hizi ni mziki ambazo pia ziko kwa pipeline kadhaa, zingine zinakuja. So nafurahi sana Visita sasa amekalia kiti as his own boss, yani na halali na halali yako kazi huku.
Okay.
So yani ni amazing, na hii ngoma ni kubwa sana mimi naweza sema, na hii ndio my first release sasa 2017.
Okay. Nchini Kenya huu mwaka ndio mwaka ambao wanategemea kuingia katika issue nzima ya kufanya uchaguzi, na kile ambacho kimesemwa hapa ni moja ya kazi ambazo zitachezwa mara kwa mara na ni kazi kubwa kutoka kwa KenRazy. Inaonyesha kuna uhusiano wowote kati ya kazi yako mpya na huu msimu wa watu kuingia katika uchaguzi na kuchaguana kupata viongozi wapya nchini Kenya mwezi wa 8?
Okay, ningewaambia first of all ngoma yenyewe, to make it clear, ina drop on 15th, ina drop 15th, itakuwa on Wednesday hii month February. So itakuwa inatoka mpaka na video imefanywa na Islando Films, Big J Cuts. So inatokea 15th. So nikiwaambia title tayari watu watajua kama ni kitu iko linked na huu msimu wa election ama ni kitu ama ni ngoma ya club kama kawa vile tumezoea. So naweza sema ni vile tumekuwa bado na ma back and forth, yani tulikuwa tuna Visita alikuwa anasema iitwe hivi, Unajua kuna opinion, Sosuun alikuwa anasema itwe hivi, mimi pia nilikuwa nasema itwe hivi. So ndio tuko yetu kuagree, lakini kwa sasa naweza waambia tu ngoma inatoka 15th na ni ngoma kali na nimemshirikisha Visita na Sosuun.
So title kidogo bado kuna ugumu kidogo watu waweze kufahamu title ama kipi ambacho kiko nyuma ya mtu kupata title ajue ni kipi kitazungumziwa katika ngoma.
Yeah, alafu nikiongezea tu, unajua pia si ati ni title ati ita change maana, ni vile tu ni jina fulani, kama vile unaweza sema uite ngoma viatu, lakini kuna mtu anataka itwe shoes. So ni swala tu la lugha, yani kuna wenye anataka ikuwe na English, kuna wenye anataka ikuwe na Kiswahili, but ni same meaning. So tutawaambia tu hata kama ni leo bado tutawaambia tu leo later during the day tukishawasiliana na Visita kama kawa na Sosuun pia tutapiga simu Hot Times na Flavor exclusive news, na hapa hapa ndo mtasikia bado the title tukisha agree among us, au sio?
Okay. Na mtazamaji, bila shaka umeenjoy kile ambacho imekuwa ni story mbili kama si tatu. Niite D Mike hapa, si nyingine bali ni Hot Time na Flavor, lakini pia unaweza kufahamu mengi sana kupitia kile ambacho ni stories zitafanyika kati yangu mimi na mtu mzima ambaye niko naye hapa. Lakini cha mwisho kabisa ambacho ningependa nikifahamu kwa sasa hivi ni kwamba bado unafanya kazi na Sosuun kama msanii na msanii ama mnafanya kazi kama wale ambao wapo katika mahusiano?
Kazi zipo, si mnazicheki kwa teli kila siku. So naweza sema mimi na Sosuun yani ni first of all, kwa wale hawajui na kwa wale wanajua naweza sema tena, cause I'm always very proud she is my wife na tumekuwa naye miaka mingi sana mpaka wa leo. So naweza sema kazi yetu haiingianangi na haiaffectingi hata mambo yetu ya kibinafsi, familia nini, yani we know how to handle both sides, na nasema inaenda kuwa more exciting. Alafu kuongezea tu kitu, Sosuun pia anaenda kucome in a bigger way after hii. Kuna ngoma pia anafaa release pia after hii Amani. So yani this year ni marathon tu yani mpaka mwisho.
Okay. Yes, mtazamaji, kuna story ambayo mimi niliipata na nafikiri kama hakuwa ametaka kuniambia ilikuwa ni sababu zake za msingi, lakini kama mwandishi wa habari ninayo hii hapa. Nataka kufahamu kitu ambacho kilikuwa kinafaa kifanyike kati ya KenRazy na Professor Jay kutoka nchini Tanzania na kipi ambacho kili happen. Nini ili happen mpaka amkufanikisha kazi yako wewe na Professor Jay?
Okay, ni kazi bado iko kwa shelf bado, na mimi nimesema yani ile siku yani ndampata Professor Jay juu pia tuko na plan ya kwenda media tour Bongo na hii ngoma mpya tunatoa, yani tupige tu tour kwanza, apart from tumekuwa tukienda huko mashow kama ile tulienda Mwanza nini, but yani ni ngoma mimi vile unajua pia sasa Professor Jay ako katika bunge nini, so unapata pia ile maybe ile nini ya mziki maybe namuelewa sana na najua akipata time maybe hata kwa sababu tumekuwa tukiongea na yeye via WhatsApp pia, na ni mtu pia alituonyeshanga love Bongo kitambo tulipoenda na DNA kuperform kwa show ya Shaggy. Yeye ndo alitupeleka around mpaka na gari yake, akahakikisha tuko fiti, akahakikisha tuko freshi, na namshukuru sana for hiyo. So Professor Jay kiusanii mimi namrespect sana, na ni ngoma ilikuwa ni ngoma fulani nilikuwa nimefanya tayari, ilikuwa imehit, so tulikuwa tunafaa kufanya remix, tulikuwa nimemtumia, lakini subira subira, patience wanasema is a talent, yani ni watu wachache sana wanaweza ngatulia wangoje kitu ifanyikishe. So eventually akiweka verse mtasikia hiyo mziki, asipoweka verse hata mtaijua ilikuwa mziki gani, na sidhani kama ndai release bila yani ni rightfully for Professor Jay.
Okay. Kama itatokea kwamba Professor Jay hatatokea katika kazi hiyo, basi hiyo ngoma itakuwa na nafasi ya kutoka, kwa sababu heshima ambayo wanampatia si heshima ndogo. Mtazamaji, yapo mengi sana ambayo ni mazuri, lakini sasa hivi cha mwisho kabisa ambacho ningependa kukifahamu kutoka kwa mtu mzima KenRazy kutoka nchini Kenya ni kile ambacho anafikiri mafanza hawajakifahamu, lakini anahitaji kuwafahamisha kupitia Hot Time na Flavor. Niite D Mike.
Okay, hii ilikuwa pia surprise ingine, lakini msiambie mtu, tunaweza toa remix, tutatoa in fact, si tunaweza tutatoa remix ya zile vitu, lakini tusiseme, sidhani kama ni poa tuseme, lakini msiambie mtu, lakini tunatoa remix ya zile vitu. I think hata hiyo ndio itakuwa gift yangu to my fans on Valentine's Day 14th. So mtakuwa mnasikia hiyo remix exclusive, lakini msiambie mtu mazee.
Okay.
Ilikuwa inafaa itoke 14th.
Okay.
Si ilikuwa inafaa itatoka, lakini msiseme, tuweke chini ya maji.
Okay. We don't have to tell anybody. Hii ni siri yako wewe mwenyewe, yani kama wewe umepata kufahamu ili ujue ni siri yako mwenyewe, hufai kumwambia mtu. Zile vitu remix ngoma ambayo amefanya KenRazy na mtu na mwanadada Avril katika yapo kazi wamefanya poa sana, na ni ngoma fulani ya Malavidavi.
Lakini hiyo wasiseme, Dima, iko wasiseme, wasiambiane hiyo, hiyo ni siri.
Oh, hatufai kuambia mtu
14th February inatoka yani.
na mtu hafai kufahamu kwamba kuna ngoma inatoka.
Lakini fahamu ni kwamba ni Kenrazy na Visita na Kenrazy na Avril. Ngoma ni remix ya zile vitu. Tukutane tena wakati mwingine, niite D Mike hapa, si nyingine bali ni show kali hapa town, hot time na flavor, na kila ambacho kinakupatia hapa ni flavor kali zote za mziki wa kizazi kipya na burudani zaidi. Kwa sasa hivi sina la ziada. Bye bye. Niite D Mike.